Bana, mambo vipi? Karibu sana Local Content, sehemu muhimu ya kupeana update kuwahusu Manchester. Leo kuna mchezo wa ligi dhidi ya Brentford. Niandikie maoni yako, nafikiri matokeo yatakuwa vipi. Lakini sasa nikupe taarifa muhimu na zile kubwa za leo kuhusu Matheus Cunha, Liam Delap, Casemiro, Antony, lakini tutamwangazia kinda bwana mdogo anaitwa JJ Gabriel. Karibu sana, leo ni siku nzuri sana. Moja kati ya taarifa kubwa na taarifa ya muhimu kabisa ni ile ambayo inaeleza kwamba Manchester United wako katika hatua za mwisho kabisa za kuweza kukamilisha usajili wa Matheus Cunha kutoka Wolverhampton Wanderers ambaye pia anakipiga na timu ya taifa ya Brazil. Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa waandishi wawili tofauti ambao ni waandishi wa kuaminika wa habari za michezo, Ruud Gullit pamoja na Matteo Moretto, zinaeleza kwamba makubaliano ya awali yamekwisha kukamilika, kwa maana ile verbal agreement tayari imekwisha kufanyika na Manchester na Cunha wamefikia mkataba wa kusaini mkataba ambao utampeleka Cunha Manchester na atakaa kwa miaka 5. Kwa hiyo Manchester na Cunha watasaini mkataba wa miaka 5 ambao utakwenda mpaka 2030, na maswala ya mshahara yamekwisha kufikiwa kati ya pande zote mbili, Cunha akiwa anawakilishwa na management yake na Manchester ikiwa anafanya kazi hiyo kwa uzuri. Kwa hiyo limekwisha kukamilika. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuweza kukamilisha vipengele vidogo vidogo vya makubaliano binafsi pamoja na bonasi sawa, na inaelezwa kwamba Manchester wana uwezekano mkubwa wa kuweka release clause katika mkataba wake ambayo itakuja kufanyika baadaye. Lakini Manchester wameonyesha nia kuweza kukamilisha dili hii ya usajili wa kiasi cha pound milioni 32.5 na wanataka wailipe kwa awamu, yani wailipe kidogo kidogo ili kuweza kukidhi ile financial fair play. Utakumbuka zimewahi kufanyika sajili kadhaa. Mtu kama Pepe kwenda Arsenal ilikuwa 72, lakini walikuwa wanalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo Manchester wanataka kulipa kidogo kidogo ili kuhakikisha Cunha anaweza kutua United, na hii inaelezwa kwamba jambo hili litaka Manchester United hivi punde. Lakini taarifa nyingine ni kumuhusu Liam Delap. Yuko katika mikakati ya Manchester ya kuweza kusajiliwa mapema. Mbali na Matheus Cunha, pia Manchester inaelezwa kwamba wanataka kumsajili Liam Delap, na hii inaelezwa wanataka kufanya mapema zaidi kabla ya dirisha la usajili kuanza ili kuweza kuepuka kukimbizana. Na inaonyesha msimu huu Manchester wamejipanga zaidi na wanataka kufanya sajili ya haraka. Hawataki kusubiri mpaka mwishoni mwa msimu wa usajili au msimu utapoanza kusajili, inawezekana ikawa ngumu. Kwa mujibu mwandishi David Ornstein pamoja na Ben Jacobo ambao pia tunafahamu ni waandishi nguli wa habari za michezo, wanasema Manchester wana uhakika wa kufanikiwa kuwasajili Cunha na Delap kabla ya dirisha kubwa la usajili kuanza, na tunafahamu litakuwa linakaribia kuanza hivi punde. Na hii inaonekana ni jambo jingine ambalo linaweza likawa la tofauti msimu huu, kwamba Manchester wanataka kumaliza biashara mapema kabla ya watu wengine kuingia sokoni na kuanza kupambana. Na hii inaelezwa ni kwamba lile dirisha linawezekana likawa gumu, na kwa mujibu wa Ineos wanaona kabisa wafanye jambo hili mapema ili kuweza kuclear vitu hivyo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba ma scout walikuwa wanafanya uchunguzi na wamemwangalia Cardoso. Huyu ni mchezaji kutoka Marekani ambaye kana mechi ya Real Betis na Fiorentina, scout walikuwa wanajaribu kumwangalia bwana John Cardoso ambaye anacheza vizuri sana, na huyu ni kijana mwenye miaka 23 na ni fundi haswa, anapiga pasi vizuri, anaweza kushambulia vizuri na ana akili nzuri ya kuweza kudefense. Ni wale wanasema defensive midfielder minded, ambaye inaelezwa Manchester wanamfuatilia na mascout wamekuwa wakimwangalia bwana mdogo huyu. Spurs pia wanataka wanabishabisha hodi kuweza kumpata, lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba scout wamemwangalia na wanaridhishwa na kile kiwango alichonacho, na huenda Manchester ikaanza kubisha hodi mapema kuweza kumpata mchezaji huyu ili kuja kujiunga na Manchester, na tukifahamu kwa sasa Manchester inajaribu kujijenga upya ili kuweza kurudi tena katika ubora wake. Taarifa nyingine ya muhimu kabisa inamhusu Casemiro. Kuna taarifa zimekuwa mbili tofauti kuhusu Casemiro, either abaki ama either atauzwa au kuondoka katika msimu huu. Na msimu huu umeona mwishoni mwa msimu imekuwa kwamba Casemiro anafanya vizuri sana, lakini taarifa zinaeleza kwamba Ineos bado wamebaki kati kwa kati, au Manchester wako kati kwa kati, hawajui anaweza Casemiro akamwacha au atasalia.
Kumwacha ni kutokana na kwamba wanataka kupunguza le rundo kubwa la wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa, lakini kwa siku za karibuni Casemiro amekuwa anafanya vizuri, tumeona hata Amorim akimsifia. Kwa bado benchi la ufundi linamsifia, kwa bado kuna ile kati kwa kati, huenda Casemiro akaondoka au Casemiro akasalia katika klabu ya Manchester. Hili ni jambo kubwa la kuweza kusubiri. Tunafahamu bwana Got Anton yuko Real Betis kule Hispania na anakiwasha kwa uzuri. Real Betis wanataka kuongeza mkopo wa Anton au wafanye mpango wa kuweza kumchukua moja kwa moja, na hili ni jambo ambalo Manchester wako tayari kuweza kumwachia Anton. Real Betis wameonyesha moyo wa kutaka Anton aweze kuendelea kuwatumikia, na hivyo Manchester wanataka kumruhusu kuondoka, na inatajwa angalau kuanzia pauni milioni 60 itakuwa ni rahisi kuweza kumruhusu Anthony kuweza kubakia Real Betis moja kwa moja, na ikiwa inaelezwa Atletico Madrid ni watu wengine ambao wanamtazama kwa uzuri. Joseph Junior Gabriel, huyu ni kinda mwingine wanasema anatengenezwa nyota mwingine ndani ya Manchester United akikipiga kwenye klabu ya vijana ya Manchester, ana umri wa miaka 14. Wiki hii alifunga goli 3 katika dakika 45 tu za mchezo ile wale vijana chini ya miaka 18. Vilabu kama Barca wanamtolea macho bwana JJ Gabriel, moja kati ya kinda ambaye inaelezwa ni nyota wa baadaye wa Manchester United, na vilabu vingi vinajaribu kumfuatilia, lakini Manchester wanapambana kumpa mkataba ule wa kikubwa ili aweze kusalia Manchester. Wanaangalia kufanya taratibu za kuzungumza na uongozi wao na management pamoja na wazazi wake ili apewe mkataba wa muda mrefu ili hali bado ni mdogo. Kwa hiyo Manchester inaonekana iko kwenye mipango thabiti kabisa msimu huu kuelekea msimu ujao ambao unatakiwa kuwa msimu mzuri. Taarifa za Matheus Cunha kuwa atakuja, Liam Delap, lakini taarifa za vijana kama hao ambao wanafanya vizuri huenda zikairejesha Manchester katika ubora wake. Hebu usiache kusubscribe, kulike na kucomment na kwenda kwenye link ambayo iko pembeni, iko chini hapo, ili uweze kwenda kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Loco Content. Mimi naitwa Loco, nikutakie siku njema na tunaamini leo tunakwenda kushinda mechi ya ligi. Chao kwa sasa.